Katika ibada ya leo nimependa tuweze kuangalia somo hili linalosema KWANINI PASAKA? KWANINI PASAKA ndilo somo ambalo tunaenda kulitazama, na Mungu ametupa nafasi hii ili tuweze kuangalia ujumbe huu kwa mapana sana, na pengine leo nitaenda kuzungumza na wewe mambo ambayo haujawahi kuyasikia kuhusiana na Pasaka. Inawezekana mara zote tunapokuwa tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu, tumekuwa tukisoma baadhi ya maandiko, hasa sisi wachungaji na walimu tumekuwa tukiwapitisha watu kwenye maandiko fulani fulani. Leo nataka nikupitishe kwenye maandiko ambayo pengine haujawahi kuyapitia katika siku kama ya leo, siku ya Pasaka. Tunaangalia Pasaka ni nini. Labda nianze kwa kusema sentensi hii kwamba Pasaka haikuwepo kwenye mpango wa Mungu wakati alipokuwa anamuumba mwanadamu. Pasaka, swala la Pasaka, swala la kufa na kufufuka kwa Yesu halikuwepo kabisa katika mpango wa Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu. Ukisoma maandiko kama ambavyo tutasoma hapa, unaona jambo hilo kwamba halikuwepo. Lakini Pasaka ni kutimia kwa ahadi ya Mungu aliyoitoa kwa Shetani siku ile ambapo Adamu na Eva walitenda dhambi katika bustani ya Edeni. Ukisoma maandiko jambo hilo unaliona kwa wazi wazi sana kwamba Pasaka ni matokeo au ni kutimia kwa ahadi ya Mungu aliyoitoa kwa Shetani. Unaweza ukashangaa kwamba ni ahadi ambayo Mungu aliitoa kwa Shetani baada ya kwamba Adamu alikuwa amekosea. Kwa hiyo mtu wa kwanza kusikia kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu, kufa kwa Yesu na kila kitu kuhusiana na maisha ya Yesu hapa duniani alikuwa ni Shetani. Lakini baadaye utaona manabii walianza pia kutabiri na kuzungumza habari za kuzaliwa kwa Yesu, lakini mtu wa kwanza aliyesikia jambo hilo na alilisikia ikiwa ni ahadi kwake alikuwa ni Shetani, baada ya kwamba amemdanganya mwanadamu hata akakosea, akala matunda ambayo Mungu alikuwa amekataza. Sasa tuangalie maandiko hapa. Tuangalie maandiko katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 15. Maandiko matakatifu kitabu kile cha Mwanzo sura yake ya 3 na ule mstari wa 15, maandiko yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Hii ni ahadi ambayo Mungu anaitoa kwa Shetani. Tuangalie pia kitabu kile cha Hesabu, Hesabu sura yake ya 21. Hesabu sura yake ya 21. Kitabu cha Hesabu sura ya 21, tuangalie kwa haraka haraka ili tuweze kukomboa wakati. Sura yake ya 21 mstari wake wa 7 hadi ule wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa atazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka akimuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Pia tuangalie kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake Ufunuo wa Yohana sura yake ya 12, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 12 na ule mstari wa 7 hadi wa 9. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 12 ule mstari wake wa 7 hadi ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Maandiko haya ambayo tumeyasoma, utaona katika kitabu kile cha Hesabu, Musa anaelekezwa kutengeneza nyoka wa shaba.
ambapo ilikuwa ni matokeo ya dhambi ambayo wana wa Israeli walikuwa wameifanya wakati wako njiani kutoka Misri kuelekea Kanaani. Walifanya dhambi kwa kunung'unika, walimnung'unikia Mungu pamoja na Musa. Baadaye Mungu aliwapiga kwa kuwaletea nyoka, nyoka wakawa na wauma. Na walipoona jambo hilo limeendelea, wakamwambia Musa aweze kuwaombea kwa Mungu. Alipowaombea, Mungu alimpa maelekezo. Siku zote unapokaa katika maombi, huwa Mungu akae kimya. Ukikaa mbele za Mungu ukaomba kwa uaminifu vizuri, Mungu huwa anazungumza, anatoa maelekezo ambayo yanakupeleka kwenye majibu ya maombi unayoyaomba. Kwa hiyo walipoomba wale wana wa Israeli, Mungu akamwambia Musa kwamba tengeneza nyoka ya shaba na uiweke juu ya mti na uwaelekeze wana wa Israeli kwamba mtu atakapokuwa ameumwa na nyoka, akimtazama yule nyoka wa shaba atapona. Jambo hilo lilitendeka, na kweli wale waliokuwa wakiumwa na nyoka wakiamini maneno ya Musa na kumtazama yule nyoka wa shaba walikuwa wanapokea uponyaji, wanapona yale majeraha yao. Lakini tumeangalia pia kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ambako kule sasa Biblia inasema kwamba vita ilitokea. Nyoka anayezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo ndiye nyoka ambaye anazungumzwa katika kitabu cha Mwanzo, ambaye Mungu ndiye alimpa ahadi ya kwamba ataweka uadui kati yake na mwanamke na uzao wa nyoka pamoja na uzao wa mwanamke. Yule nyoka ambaye anazungumzwa katika kitabu kile cha Ufunuo ndiye adui Shetani au Ibilisi. Sasa huyu ndiye aliyeambiwa maneno kwamba nitaweka uadui kati yako wewe na uzao wako na huyo mwanamke na uzao wake. Sasa mambo ambayo ni muhimu yaeleweke hapa ni kwamba Mungu wakati anazungumza jambo hilo alikuwa anaweka bayana mambo kadhaa. Alikuwa anaweka bayana kwamba uadui kati ya mwanadamu na Ibilisi ni adui ambao utaendelea, lakini huo adui ulitokana na kosa ambalo lilifanyika kwenye bustani ya Edeni. Sasa kwa nini Pasaka? Pasaka ilianza wakati ule ambao mwanadamu alikosea. Ndio maana ukisoma maandiko yale ya kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 na ule mstari wa 15, unaposoma katika lugha ya Kiingereza ndio unapata vizuri kwamba kweli Pasaka mchakato wake ulianzia hapo. Angalia unaposoma mstari wa 5, Biblia inasema, and I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head and you will strike his heel. Sasa ikiwa wewe ni mtu ambaye unafahamu Kiingereza, unaweza ukanielewa vizuri kwamba tunapozungumzia future tense huwa tunakuwa na I, tunakuwa na you, tunakuwa na he. Nataka hii jambo hili liweze kueleweka vizuri. Pia tunakuwa na she, tunakuwa na it, tunakuwa na you, tena tunakuwa na tunakuwa na we, tunakuwa na you, pia tunakuwa na they. Sasa hii huwa tunasema ni nafsi ya kwanza ambayo hii huwa inaendana na shall katika wakati ujao, shall. Then you inaendana na will, he pamoja na it. Hii ni nafsi ya tatu moja inaendana na will. Lakini unapozungumzia we yenyewe inaendana na shall kwa sababu hii ni nafsi ya kwanza wingi. Then you inaendana na will, halafu they inaendana na will. Sasa hii ni katika hali ya kawaida. Uniwie radhi kwa sababu natamani jambo hili liweze kueleweka vizuri. Sasa hii ni katika hali ya kawaida kwamba unasema I will, I shall, you will, he, she, it will, then you, we shall, you will and they will. Sasa unaposoma maandiko katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 15, unamwona sasa Mungu anazungumza na Shetani. Anamwambia I will put enmity, kwamba Mungu hakutumia ile hali ya kawaida ya future tense inavyotaka kwamba I inaendana na shall, akasema I will, akasema kwamba I will. Sasa unapozungumza I will au unapozungumza badala ya kusema we, badala ya kusema we shall ukasema we will, ukasema we will, ni nini unachozungumza? Kwamba unapoamua kutumia I will badala ya I shall, kuna vitu viwili vya muhimu sana unavyovifanya. Kitu cha kwanza ni kwamba wakati mwingine unatoa amri, unatoa command, unazungumza kitu ambacho ni lazima kifanyike.
Lakini maana nyingine ni kwamba unatoa ahadi ambayo ni lazima itekelezeke. Ndio maana unaweza kusema I will, au unaweza kusema he shall. Kwa nini? Kwa sababu unatoa ahadi ambayo ni lazima itekelezeke. Sasa unamwona Mungu anapozungumza anasema I will put enmity, kwamba ule uadui ambao anasema kwamba ataweka kati ya yule nyoka pamoja na mwanamke na uzao wa nyoka pamoja na uzao wa mwanamke, alikuwa anazungumza kwamba alikuwa anatoa ahadi. Sasa hiyo ahadi anayozungumza ni ahadi ambayo ilitimia, kutimia kwake ni Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutimia kwa ahadi hii ni pale ambapo Yesu alifufuka katika wafu, lakini mwanzo wake ni upi? Ni pale ambapo Yesu anazaliwa. Ndio maana unaona kwamba anasema uzao wa mwanamke, lakini anatumia hii kwamba he will crush your head, kwamba ataponda kichwa chako au atasaga kichwa chako. Ni nani huyo anayezungumzwa? Unapoenda katika kitabu cha Isaya sura yake ya 7 ndipo unapoona ni nani anayezungumzwa katika maneno hayo. Tuangalie kitabu cha Isaya, kitabu kile cha Isaya sura yake ya 7. Isaya sura yake ya 7 na ule mstari wa 14, maandiko yanasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye utamwita jina lake Emmanuel. Kwamba huu ndio uzao wa mwanamke unaozungumzwa, ndio uzao wa mwanamke ambao Yesu alikuwa anauzungumza wakati anamwambia shetani kwamba nitaweka uadui kati ya mwanamke na uzao wake utakuponda kichwa. Yesu kwamba atakuja, kwamba Yesu atakapokuja atamrejesha mwanadamu katika nafasi yake. Haleluya! Na sasa jambo hilo linatimia siku ya Pasaka. Yesu alipozaliwa aliishi hapa duniani, akatumia miaka 33 hapa duniani, na baadaye akafa. Baada ya kufa alifufuka. Anapofufuka ndio kwamba sasa yanatimia yale maneno ambayo Yesu anazungumza kwamba he will crush your head and he will strike his feet. Kwamba sasa ndio maneno yale yanatimia, kwamba you will strike his heel, yanatimia pale Yesu anapofufuka, kwamba wewe hautakuwa na mamlaka dhidi ya huu uzao mwanamke, lakini yeye atakuwa na mamlaka juu ya uzao wako na wewe mwenyewe, kwamba atakusaga. Anaposema kwamba atakusaga kichwa, ni kwamba atakuwa na mamlaka juu yako. Na anaposema kwamba you will strike his heel, ni kwamba wewe hautakuwa na uwezo wa kumtawala. Kwa hiyo tunapoamini kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu, ni kwamba tunakuwa na nguvu dhidi ya shetani. Labda nikwambie mambo matatu ambayo Mungu anayazungumza katika maneno haya ya mstari wa 15 wa kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Jambo la kwanza ambalo Mungu analizungumza, anapomwambia shetani kwamba nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na uzao wako na uzao wake. Nini ambacho Mungu anazungumza? Jambo la kwanza ambalo Mungu anasema, anamwambia shetani kwamba, anamwambia kwamba anaweka bayana. Mungu alikuwa anaweka bayana, alikuwa anaweka wazi mpango wa kuzaliwa kwa Yesu hapa duniani. Na ndio maana unaona baadaye manabii walianza kutabiri pia. Mtu wa kwanza kuambiwa alikuwa ni shetani. Mungu anaweka wazi, anamwambia kwamba nitaweka uadui kati yako wewe na huyu mwanamke na uzao wako na uzao wa huyu mwanamke. Mungu alikuwa anaweka bayana, alikuwa anaweka wazi mpango wake wa kumleta Yesu duniani. Na ndio maana unaona manabii baadaye wanatabiri. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 6, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Ni maneno ambayo manabii wanaanza kutabiri, lakini Mungu alianza kuyaweka wazi anapozungumza na nyoka kwenye bustani ya Edeni. Jambo la pili,